Channel YouTube ya Efeso Life Church TV. Tuko Tabora, ni kanisa la Efeso Life. Ni ibada ya moja kwa moja ya maombi. Kwa hiyo unaweza pia ukatumia namba hiyo inayopita chini ya video hiyo kwa ajili ya kutushuhudia kila ambacho Mungu amekutendea kupitia maombi haya. Yupo Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kutenda mambo makubwa kwa ajili yako. Mahali uliko, unatufuatilia kwa njia ya redio, unatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii na njia mbalimbali. Mungu wa mbinguni mahali uliko akuhudumie. Inua imani yako na Mungu akutendee. Na majina yangu ninayesema nawe siku ya leo ni mtumishi wa Mungu Paul Musa, mtu wa habari njema. Kwa hiyo nipo kukuletea habari njema ya ufalme wa Mungu. Nikushukuru sana wewe ambao umepata neema ya siku ya leo ya kuingia kwenye hekalu hili, ya kufika mahali hapa, na Mungu anakusudi na wewe. Na ni kweli wiki hii tangu Jumapili tulitangaza tutakuwa na maombi maalum, na maombi hayo yatakuwa ni ya kuharibu kila mipango ya maadui ambayo tumepangiwa na maadui zetu. Na yawezekana hatuwajui maadui zetu, lakini wapo wamejipanga, lengo lao ni kutuharibia. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa na somo zuri kabisa ambalo linasema kwa habari ya mamlaka. Tangu wiki jana tulitembea na somo hilo la mamlaka, na tulikuwa na maombi ya mamlaka, lakini Jumapili pia tukaangalia kwa habari ya mamlaka ndani ya mtu. Sasa na leo tutatembea na maombi ya mamlaka sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mamlaka sehemu ya pili. Wiki jana tulitembea na maombi ya mamlaka sehemu ya kwanza. Kwa nini tunaendelea na maombi ya mamlaka? Kiu yetu kubwa, Mungu atupe mamlaka ili kusudi tukaweze kupambana na wale wanaopambana na sisi, tukaweze kusimama kwa ajili ya kuzipinga hila zao walizotukusudia, tukaweze kusimama na kuyakataa mabaya yote ambayo wameyakusudia kwetu. Yapo mashambulizi mazito ambayo wameyapanga wakushambulie. Tunapokuwa na uwezo wa kuyazuia, hayawezi kutuathiri kwa sababu tuna mamlaka na nguvu ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani ukabebe mamlaka ya Mungu, ukatembea na mamlaka ya Mungu. Utakapotembea na mamlaka ya Mungu, utapokea ushindi wako. Haleluya. Tukasema wapo maadui wanaokusudia mabaya unayapata, halafu ujue ya kwamba ni fulani aliyesababisha hiki. Ni namna gani ambavyo unapata hasira ya kumshughulikia? Maana yake kwamba kuna mtu ambaye amesababisha mateso ulionayo. Haijalishi unamjua ama haumjui, kwa jina la Yesu jioni ya leo ukamshughulikie. Mahali aliko ukamshughulikie. Tunatuma makombora mahali aliko, hata kama yuko Gamboshi, huko huko makombora ya Bwana Yesu yanapenya na kwenda kuharibu. Ipo nyundo ya Bwana ambayo kazi yake ni kuwaponda ponda. Sasa tutakapoanza kuwaponda, hakikisha unawaponda kwa jina la Yesu Kristo. Popote walipojificha, waponde kwa jina la Yesu Kristo. Tutakapokwenda kamata upanga kwa ajili ya kuwafyeka, hakikisha unafyeka kwa jina la Yesu Kristo. Usije ukamhurumia adui aliyekutesa, usije ukamhurumia anayekuwazia mabaya, usije ukamhurumia anayekufanya uangamie. Lazima umfyeke bila kumhurumia. Haleluya! Maombi ya mamlaka sehemu ya pili. Tulisoma kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Biblia ilieleza vyema namna ambavyo Mungu amempa mamlaka mwanadamu. Anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya mataifa, nimekukalisha juu ya falme. Akaanza kumweleza Kusudiwa kifanye. Unapoketishwa, unapowekwa juu ya falme, maana yake umepewa mamlaka ya kushughulika na kila falme itakayoinuka mbele yako. Anasema nimekuweka juu ya mataifa, maana yake yeyote atakayesimama kukushughulikia umepewa mamlaka ya kukabiliana naye. Haleluya! Sasa unapoitambua mamlaka yako, unapoitambua mamlaka yako uliyopewa na Bwana, hauwezi kukaa legelege. Lazima utainuka kupambana. Hauwezi kuomba umekaa, kwa sababu wenzako wanapofanya mambo yao hawakai. Inafikia wakati wanachuchumaa, pengine mpaka wanakimbia. Wengine wanaponuiza uchawi wao wanatembea tembea, wananuiza. Hivyo hivyo tunapoingia kwenye maombi, usikubali ukaomba umekaa. Ni maombi ya udhaifu. Sasa tunahitaji tuwe na nguvu kubwa, tuwe na maombi ya ujasiri na maombi ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo, tunataka tukimbie haraka sana, halafu tukaombe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari ule wa 20. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 50 na ule mstari wa 20. Biblia inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Haya ni maneno ya Yusufu. Tunajua habari za Yusufu, jinsi ambavyo alikaa na ndugu zake. Alipokaa na ndugu zake mahali pale, wale ndugu zake waliinuka kuwa maadui na wakaanza kumshambulia na wakaanza kumtakia mabaya, na lengo lao lilikuwa Yusufu afe. Yaani kiu yao walitamani wampoteze Yusufu, hawakutaka hata kumweka machoni pao. Nini? Kwa sababu waliinuka kuwa maadui, hawakutaka afanikiwe, hawakutaka aende mbele. Sikiliza, tunaposoma kifungu hichi, maana yake kinatufunulia jinsi ambavyo watu hawataki waone mafanikio yako. Kinatuonyesha jinsi ambavyo watu wamesimama kukutakia mabaya. Itafikia mahali wanatamani hata ufe, kwa sababu hawataki wakuone unaendelea. Na ndio maana unapougua, unapowaambia, wanaanza kushangilia. Wanaweza wakakutia moyo, kumbe ni wanafiki. Wanakuambia pole, kumbe ni wanafiki. Lakini wanapotoka mbele yako wanaanza kucheka, wanaanza kufurahi kwamba mtamuona tayari ugonjwa umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Adui ni adui, hata kama awe ni rafiki yako kwa macho ya nyama, lakini adui ni adui. Biblia inasema kikulacho kiko wapi? Maana yake wa karibu ndiye anayekuumiza, wa karibu ndiye anayekuharibu, kwa sababu mtu wa karibu anaijua siri ya maisha yako. Sikiliza, Yusufu alipopewa maelekezo akaonyeshwa siri ya maisha yake kwenye ndoto na Mungu, Biblia inazungumza ya kwamba akaenda kuambia wanafamilia, akaenda kuambia ndugu zake. Hakujua ya kwamba hao ndugu zake ndio maadui zake. Sikiliza, inawezekana umemweleza rafiki zako, umeeleza marafiki zako habari ya siri ya maisha yako, na hao ndio wanaosimama kukushambulia, na ndio maana mambo yako hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu uliitoa siri kwa rafiki zako, ukajua ya kwamba hawa ni watu wema. Haukujua ya kwamba hao ni wanafiki. Wanapokutana wewe wanatoa macho, wanatoa meno yote, unajua ya kwamba ni watu wazuri, na wanapokuchekea sasa unaanza kuporomosha. Sikiliza nikwambie, hao ndio wanaokuharibu, hao ndio wanaokuumiza. Unaenda kwenye biashara yako, unakuja kurudi unaambia, "Aisee, leo nimeuza sana, leo nimepata wateja sana." Sio kwamba wanafurahi, wanachukia mno, wanataka biashara yako ife. Na ndio maana inafikia wakati wanakuendea kwa waganga kwa ajili ya kwenda kukutengeneza ili wakufunge. Wanaenda kunuiza juu ya maisha yako, wanaenda kunuiza juu ya familia yako. Lengo ni nini? Lengo wakuharibie. Haleluya! Jioni ya leo, yeyote aliyesimama kinyume na wewe, tunayo mamlaka ya kimungu Tunaenda kumshughulikia. Haijalishi na ukubwa gani, haijalishi na urefu gani, haijalishi na mamlaka gani. Mamlaka tuliyonayo ni makubwa mno kuliko mamlaka yoyote, maana tumepewa mamlaka, tumewekwa juu ya ufalme. Maana yake mamlaka ya ufalme wa Mungu ni kubwa mno kuzidi falme yoyote. Wote waliojifanya wachawi kwa ajili ya kukutesa, ipo mamlaka ya kimungu ambayo tunaenda kusimama nayo jioni ya leo. Yeyote atakayesimama mbele yako kwa ajili ya kukuangia, kwa jina la Yesu Kristo ukampige na ukamwaibisha kwa jina la Yesu. Haleluya! Sikiliza, unajua wachawi ni washenzi sana, halafu ni waajabu mno. Sasa kwa mamlaka tulionayo wataenda kuaibika. Kila siku wanakuja usiku wamevaa vinguo vya ajabu ajabu. Sasa tunaenda kuomba mamlaka. Yeyote atakayekuja kwenye nyumba yako, yani akamatwe na malaika wa Bwana, halafu umkute asubuhi akiwa uchi hivyo hivyo, akaaibike mbele yako, akapiga kwa jina la Yesu. Wanasemaga hivi, mchawi akija kwako halafu akakamatwa, wewe ukitoka hata alfajiri ukamkuta yupo, usimsemeshe, kwa sababu ukimsemesha wanasemaga wanapeleka nguvu. Sasa wewe usimsemeshe, halafu uache mpaka kuche papambazuke ili aonekane vizuri. Haleluya! Aonekane vizuri, asijifiche, asije akakukimbia, asije akapinga. Yaani iwe live, apigwe live, peupe, bila chenga. Haleluya! Sasa Mungu anatuambia namna ambavyo mtu anaweza kukutakia mabaya. Katika kitabu hiki, kifungu hiki, Yusufu anasema ninyi kweli mlinikusudia mabaya, lakini Bwana akayageuza kuwa mema. Nami nakutangazia jioni ya leo, yote mabaya yaliyokusudiwa kwako Mungu akayageuza yakawe mema kwa jina la Yesu. Wamepanga ufe, kwa jina la Yesu hautakufa bali utaishi. Wamepanga uugue uteseke, sikiliza hili neno la Bwana, hautateseka, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Ye. Wamepanga upotee kwenye historia yao, sikiliza, nguvu ya Bwana na mamlaka ya Bwana ikaongeze historia kwako, ikaongeze zaidi. Hawafurahi jinsi ulivyo maarufu kwa watu. Sasa umaarufu wako ukaongezeke kwa jina la Yesu. Bwana akayageuza mabaya yao, akayageuza mabaya yao, halafu yakawe mema kwako. Walipotamka kufa, sisi tunatamka uhai. Walipotamka magonjwa, sisi tunatamka uzima. Walipotamka laana, kwa jina la Yesu tunatamka baraka. Walipotamka utashindwa, kwa jina la Yesu hatutashindwa, tutasonga mbele. Kuna watu wanakusudia mabaya, mpendwa. Yaani maisha yako wanayajadili kila siku. Yaani hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo maisha yako yalivyo. Kuna watu wanakaa kikao kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wanakaa kikao kwa ajili ya ndoa yako. Yaani hivyo hivyo ulivyo, wanataka wakupoteze kabisa. Kuna watu hawapendi watoto wako wanavyowaona wanaendelea kustawi na kupendeza, wanataka wawaangamize. Neno la Bwana linasema mlinikusudia mabaya, walioyakusudia mabaya kwa watoto wako, kwa jina la Yesu hayatafanikiwa. Mungu akayageuze. Yaani Biblia inazungumza ya kwamba Mungu akaifanye utelezi njia yao, watakapojaribu kukuijia njia yao ikawe utelezi, wakaanguke chini, wakapotee kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia hasira sana napoona watu wanavyoteseka. Unajua wewe huwezi kuelewa. Sisi Unajua tunakutana watu wengi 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 wengi, akikueleza mateso yake, tutamwangamiza, tutamsheka, tutamharibu. Hebu fungua kitabu kile cha Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 19. Maombi ya mamlaka sehemu ya pili. Sifa za mtu mwenye mamlaka. Tunaanza ya kwanza, utapita popote bila kudhuriwa na kitu chochote. Ni maombi ya mamlaka sehemu ya pili, na tunaangalia sifa za mtu mwenye mamlaka. Luka sura ya 10 na ule mstari wa 19. Sifa ya kwanza, utapita popote bila kudhuriwa na kitu chochote. Kuna mtu aliyefika?
Amina.
Soma.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hapana kitu kitakacho wadhuru. Shangilie Bwana. Ni Mungu mwenyewe anatuambia, nimewapa mamlaka, nimewapa nguvu ya kukanyaga nge na nyoka, wala hakuna chochote kitakacho wadhuru. Nguvu yoyote ya adui haitawadhuru, kwa sababu nimewapa mamlaka ya kuviharibu vitu vya kwao. Nge na nyoka ni vitu gani? Sikiliza, kuna watu wamekutegea mitego kwenye maisha yako, wamekutegea mabaya, wamekutega ili ukienda kukanyaga, kuanzia hapo hapo uanze kupata shida. Na kuna watu wengi wamepata shida kwa sababu walitegwa walipoenda kukanyaga. Kuanzia leo miguu yao ina shida, maisha yao yana shida, matumbo yao yana shida, yaani miili yao ina mateso. Nini? Kwa sababu walitegewa madawa, walitegewa uchawi, nao wakaenda kufanyaje? Kuukanyaga. Na baada ya kuukanyaga ndio chanzo cha matatizo walionayo. Sasa Mungu anasema ya kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila uchawi utakaotegwa kwa ajili ya kukunasa wewe, kwa jina la Yesu, hapo hapo ambapo wametega uchawi wao, hapo ndipo utapita, kwa sababu miguu yako itakuwa moto. Na leo tunaenda kuomba moto kwenye miguu yetu. Kila uchawi ambao umetegewa, hatutaogopa, tutapita popote. Hata kama umefanya matunguli yao, wamewanga, sikiliza, hatutaogopa silaha zao, maana tutakapopita tutakuwa tunakanyaga. Tutakapokanyaga uchawi wao utateketea, tutakapokanyaga madawa yao yatateketea. Hakuna uchawi juu ya Israeli. Ndivyo itakavyokuwa na kwako. Hapatakuwa na uchawi kwenye nyumba yako, hapatakuwa na uchawi kwenye maisha yako, hapatakuwa na uchawi kwenye afya yako, hapatakuwa na uchawi kwenye biashara yako. Sikiliza, wamefanya matunguli, wameweka matambiko kwenye biashara ya kwako ili usifanikiwe. Sikiliza, leo tunaweka moto kwenye miguu yetu. Tutakapoenda kuingia kesho kwenye biashara zetu, kila uchawi uliotegwa uteketee na kuangamia kwa jina la Yesu Kristo. Ayeyeyeye, wamekutegea madawa kwenye nyumba yako ili utakapoingia waweze kukuangamiza. Sikiliza nikwambie, huu moto tunaoenda kuomba leo kwenye miguu yetu, mamlaka ya moto utakapoingia kwenye nyumba zetu, kila uchawi ulioelekezwa kwenye nyumba yetu ukateketee, ukaharibike, ukavunjike, hapatabakia uchawi kwenye nyumba yako na ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Tunayo mamlaka Bwana ya kukanyaga nge na nyoka, chochote kilichotumwa, chochote kilichotegwa, tunaenda kuikanyaga. Tutapita juu yao, watashangaa huyu mtu amekuwaje? Tumebeba mamlaka ya Mungu kwenye miguu yetu, kwenye mikono yetu. Mikono yetu ikapewe nguvu na mamlaka, chochote tutakachokikamata kikapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu wengine wamechukua nyota yako kupitia mikono yako. Kuna wengine wameharibu biashara yako kupitia mikono yako, kwa sababu wewe kila siku unampa, kila mtu unampa mkono, kila mtu Bwana Yesu asifiwe. Wengine Bwana Yesu asifiwe ni wabaya humo humo.
Anakuwa amepaka madawa na uchawi wake ili atakapokuja kukushika mkono mambo yako yakaharibike. Na ndio maana unasalimiana na watu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, unakuachia uchawi. Utakapoenda kugusa biashara zako unashangaa mambo yanaharibika. Haleluya! Leo tunaomba moto kwenye mikono. Yeyote tutakayemshika akiwa na uchawi hapo hapo anguke kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba moto kwenye macho yetu. Yeyote atakayekutana naye akiwa ni mchawi, amebeba uchawi juu yetu, hayo macho yetu ukatoke moto, alafu ukamwangamize na ukamharibu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Mathayo sura ya 16:19. Mathayo sura ya 16 mstari ule wa 19.
Neno la Mungu linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme,
Inasema, nami nitakupa wewe funguo. Endelea.
funguo za ufalme
Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Chochote kilichofungwa kwenye maisha yako tunaenda kukifungua kwa jina la Yesu Kristo. Tumepewa funguo za ufalme kwa ajili ya kufungua vyote vilivyofungwa. Wamefunga biashara yako, wamefunga maisha yako, wamefunga nyota yako, wamefunga afya yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumepewa funguo za ufalme kwa ajili ya kufungua chote kilichofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Jioni leo kachukue mamlaka ya Mungu, alafu kafungue. Yeyote aliyefunga atafunga tena, maana imeandikwa tutakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Sikiliza, kuna wengine wamefungulia malango ya magonjwa, wamefungulia malango ya mateso kwako, wamefungulia malango ya laana kwako. Kwa jina la Yesu Kristo imeandikwa mtakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Leo hii kila malango ya laana yaliyofunguliwa kwako tunaenda kuyafunga kwa jina la Yesu Kristo. Na imeandikwa tutakapofunga sisi hakuna wa kufungua, tutakapofungua sisi hapana wa kufunga. Kwa jina la Yesu Kristo hapata kuwa na mtu wa kufungua malango ya mateso tena. Utakuwa huru na utaweka mbali na kuonewa, maana mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe, kibali cha Mungu kitatembea na wewe, malango yatafunguka, baraka zitakuijilia, neema ya Mungu itatembea na wewe, nuru utaiona, njia yako itafunguliwa, maisha yako yatafunguliwa, watoto wako watafunguliwa, mume wako atafunguliwa, ndugu zako watafunguliwa, mama yako atafunguliwa. Hakuna atakayeendelea kufungwa, kwa sababu tunasema kwa mamlaka kwa ajili ya kufungua yote yaliyofunga kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ongeza kelele kwa Bwana. Leo, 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 leo. Unapokuwa na mamlaka, ni moja ya sifa nyingine kwamba tunafungua yaliyofungwa, halafu tunafunga yaliyofunguliwa. Haijalishi wamefungua vitu gani, kwa jina la Yesu tunaenda kufunga. Haijalishi wamefunga wao, sisi tunapofungua hawawezi kufunga tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeremia ya 15 mstari wa 20 na 21 tukaombe na kuomba. Yeremia 15 mstari wa 20 na 21, isome kama ilivyoandikwa. Biblia
Neno la Mungu linasema,
inasema,
nami nitakufanya
nami nitakufanya
kuwa kama ukuta
kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa,
la shaba, nao Watapigana nawe,
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
lakini hawatakushinda,
Shangilie Bwana. Waliopanga kupigana na wewe watajaribu kupigana na wewe, lakini hawatakushinda. Watajaribu kuachilia silaha zao, silaha zao utazizima kwa mamlaka. Watajaribu kukuangamiza, lakini hautaangamia kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu anasemaje?
maana mimi nipo pamoja nawe
Kwa sababu mimi Mungu niko pamoja nawe, niweze kukuokoa, asema Bwana wa majeshi, nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa
ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha.
katika mikono yao ya wenye kutisha.
Amen.
Aha, Mungu anasema yeye atakuokoa na watu wabaya. Kuna watu wabaya waliokuzunguka. Jioni ya leo hii ni habari njema kwako. Bwana anatuma ujumbe, yuko tayari kukuokoa na hao wabaya waliokuzunguka, majeshi yao yaliyozunguka nyumba yako, yaliyozunguka biashara yako, kwa jina la Yesu Kristo Mungu akakuokoe nao. Kila mbaya aliyesimama mbele yako, kwa jina la Yesu Mungu akakuokoe naye. Sikiliza nikwambie, unapokuwa na mamlaka ya Mungu, unapokuwa na mamlaka ya Mungu, utakuwa na uwezo wa kukabili adui yako pasipo kuogopa. Tunamwangalia Daudi, alikuwa ni kijana mdogo. Aliposikia habari za Goliati, Biblia inazungumza ya kwamba akapata hasira jinsi ambavyo Goliati alikuwa akiwatukana taifa la Israeli. Kijana huyu Daudi akasema, nifanye nini? Alipa mamlaka ya kimungu, alipoyapata yale mamlaka ya kimungu, akaenda kwa yule mfalme, kwa yule mtawala, akamwambia, Bwana, mimi ninasimama kwa ajili ya kupigana na Goliati. Watu wakaanza kushangaa, wengine wakaanza kubisha. Nini? Walimtazama Daudi kama Daudi, hawakuitazama mamlaka iliyokuwa ndani ya kwake. Sikiliza nikwambie, leo wataanza kukushangaa kwa sababu walizoea kukuona kama wewe. Nataka ukawe kama Daudi, ukawe na imani kubwa kama Daudi. Sikiliza, haijalishi mbele yako yupo Goliati amesimama, anatisha watu, anatisha watu, anawaogopesha watu. Mungu akakupe moyo kama wa Daudi, ukaweze kumkabili huyo Goliati aliyesimama mbele yako. Yeyote aliyekutesa amesimama kama Goliati, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe mamlaka ukamkabili huyo Goliati na ukampige kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayesimama mbele yako.
Amen.
Bwana ataenda kuwasambaratisha maadui wote. Simama mahali ulipo.